Langu Baraka Ngemba. Serikali imesema kuwa itahakikisha ifikapo mwaka 2020 sekta ya viwanda nchini itaongoza kwa utoaji ajira kwa asilimia 40 kutokana na mikakati mbalimbali inayoendelea kufanywa ya uzalishaji wa viwanda mbalimbali, hali ambayo pia italeta tija katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Kisa Mwipiana ametuandalia taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi wa kijitabu cha mwongozo wa kuwasaidia wajasiriamali wa ndani kuuza bidhaa zao nje ya nchi iliyoandaliwa na taasisi ya sekta binafsi kwa kushirikiana na shirika la biashara la Afrika Mashariki Trademark, waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage amesema kutokana na dhamira ya serikali ya kujenga Tanzania viwanda, serikali inaongeza wingi wa viwanda na kukaribisha uwekezaji toka ndani na nje ya nchi. Amewataka wajasiriamali wa ndani kuhakikisha wanazalisha bidhaa bora zenye viwango vya kukidhi soko la ndani na nje ili waweze kuimarisha viwanda vilivyopo nchini na kuvitangaza katika soko la kimataifa.
Najivunia uhamasishaji, na ndio maana unasema maneno mengi yanazungumzwa. Tumefanya uhamasishaji na mind, tatizo kubwa letu ni mtazamo, mindset. Una change mindset kwa kuzungumza. Tumezungumza, na utawezaje kujua kwamba tumefanya kazi? Utaweza kuona kwamba kuna watu wamejaribu kuexport, na umesikia hapa watu hawajui namna ya kuexport. Kwa hiyo mtu anaandaa kitabu, ni baada ya kuhamasisha kwamba tuzalishe bidhaa nyingi ya kutosha hapa, lakini tuuze bidhaa nje.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa masuala ya biashara wameiomba serikali kuboresha sera, miundombinu na mazingira ili kujenga mazingira wezeshi ya kufanyia biashara.
Sasa hivi kazi kubwa sasa hivi hapa ni kuhamasisha viwanda, na sisi tumekaa na serikali kama private sector kuweza kuweka msukumo kwamba wale watu wetu waende kwenye viwanda, wawekeze kwenye viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Na anasema waziri, ni kweli kwamba kweli pesa vinaanza kuongezeka vingi, na msukumo huu ambao umetoa serikali.
Maeneo matatu tunazungumzia kuhusu kujenga miundombinu ya kufikia masoko kirahisi, tunazungumzia kuhusu kuboresha mazingira ya biashara, na tunazungumzia kuhusu kuongeza business competitiveness, yani ushindani wa kibiashara. Kwa sisi hatufanyi vitu direct, bali partners kama TPSF wana identify maeneo ambayo yanafanana na yale tunafanyia kazi, wao wanatuambia, sisi tunawasaidia kifedha.